Kwamba katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amemkashifu gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwa kuwatumia askari wa kaunti kuzihangaisha familia zinazorandaranda mitaani.
Amezungumza tu katika hafla ya siku ya kimataifa watoto mtaani hapa jijini Nairobi na kuwasihi wanasiasa kutotumia makanisa kama majukwaa ya siasa bali wazungumze na wananchi moja kwa moja.
Watoto hao wa mitaani, mtazamaji, wametoa wito wa kujumuishwa katika nafasi sawa za ajira, haswa kwa wale ambao wameacha kutumia dawa za kulevya.
Na Sakaja, this is not the people you come and harass. These are people you look for and help. You don't send askaris to these people. Don't. Just help them. That is why we had the county government, and it is one of the reasons why devolution was brought, so that you can get nearer, the government can get nearer the people. Siasa sio lazima tuende kwa church kesho tuanze kupigania microphone ya church. There are many people who wants to be heard and give them a voice. The church has already its voice. Politicians need to move out of the churches and come and talk to people. Let get these people get heard. Lakini ni vizuri tujue ya kwamba serikali tuliyoko nayo ama wale wako serikalini hawaonekani nia nzuri. Umesikia wale watoto ambao wamekufa wakizaliwa, na wao pia wale ambao wako kwa shule wanaenda kuwapiga tear gas. Hata saa hii hapa unaweza kuona tu wamekuja na zile bagi zao wanaanza kutupa nini? Tear gas.
Naweza sema yenyewe government kama wanatusikia, jamaa wacheni kututupilia mbali. Pia sisi tunahitaji hiyo miradi bado za wasee venye watu wanapatiano, yani wanapewa mtaani.